Mwenyekiti, nimefarijika sana na mwili kusisimuka kusikia kwamba mna shauku ya kutembelea hifadhi, na kwa sababu hiyo niseme mbele yenu kwamba tutairatibu hiyo safari tukishirikiana na ofisi ya mkurugenzi mtendaji wa wilaya ili kuwezesha waheshimiwa madiwani kutembelea hifadhi ya taifa.
Asante sana, tunashukuru sana mchungaji wetu. Mungu akubariki sana.
Tutagharamia kwamba Shirika la Hifadhi za Taifa Tanzania lilianzishwa kabla ya uhuru, ilianzishwa enzi ya ukoloni mwaka wa 1959, ikaendelea uhifadhi. Mheshimiwa Mwenyekiti, ipo ndani ya ilani ya Chama cha Mapinduzi ya uchaguzi ya mwaka wa 2020 hadi 2025. Kwa hiyo uhifadhi tunauendeleza, na kama ilivyo kauli ya ile salamu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwamba kazi inaendelea, tunaendeleza uhifadhi. Sasa nirudi, hifadhi za taifa katika nchi hii ziko 22 na hifadhi tatu za mwisho zilitangazwa tarehe 29 mwezi wa 11 2019 na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hifadhi hizo ni Hifadhi ya Taifa Nyerere ambayo ndiyo hifadhi kubwa kuliko zote katika nchi yetu. Katika hizo hifadhi tatu za mwisho tangazwa katika nchi hii, Hifadhi ya Taifa Mto Ugalla ni mojawapo, na nyingine ni Hifadhi ya Taifa Kigosi. Hifadhi ya Kigosi na Hifadhi ya Mto Ugalla zote ziko mkoani Tabora, na hususan sehemu kubwa imechangiwa na wilaya ya Kaliua, kwa maana kwamba Hifadhi ya Taifa Kigosi imepakana pia na wilaya ya Kaliua. Hifadhi ya Taifa Mto Ugalla imechangiwa na sehemu kubwa imechangiwa na wilaya ya Kaliua na Urambo, yaani karibu nusu kwa nusu ardhi ya wilaya hizi. Kwa hiyo pia nichukue nafasi hii, Mheshimiwa Mwenyekiti, kupongeza mkoa wa Tabora, lakini hususani wilaya ya Kaliua na halmashauri yake. Imetupokea kwa dhati na tunaendelea vizuri tangu tuingie kufanya shughuli za huko. Kaliua sasa hivi ni wilaya ya kuigwa na sehemu zingine. Imeshapata fursa za mapato, fursa za uwekezaji kupitia Wizara ya Maliasili. Hifadhi ya Taifa Mto Ugalla yenyewe tu ina ukubwa wa kilomita za mraba 3865. Ni hifadhi ya saba kati ya hifadhi 22 katika nchi hii ya Tanzania. Na hifadhi hii imechukua maeneo mawili. Eneo moja lilikuwa ni sehemu ya pori la akiba la Ugalla, Ugalla Game Reserve, ni kaskazini mwa mto Ugalla, na sehemu nyingine ni eneo lililokuwa likijulikana North Ugalla Forest Reserve ambayo ilikuwa ikisimamiwa na TAWA. Imeunganishwa kupata ukubwa huu. Sasa ni hifadhi nzuri. Mimi nilipoletwa hapa nilikuwa najiuliza serikali yetu ilikuwa inasubiri nini? Ilikuwa wapi sijue hivi kwamba Ugalla ni mahala pazuri, ina vivutio vingi, ina wanyama wengi ambao huwezi kutegemea ukielezwa. Ukiwa na fursa nzuri ukatembelea hifadhi ya taifa Ugalla, ndipo utakapojua kwamba serikali haijafanya maamuzi mabaya kuipandisha hadhi na kuwa hifadhi ya taifa. Ina tembo wengi na wakubwa, ina makundi makubwa ya nyati, inao simba wengi ambao tayari wameshaanza, inao nyumbu, pundamilia, viboko, mamba, nyamera, swala pala, pofu, nyati na twiga.
na wanyama wengine. Unao msitu sasa ambao ni wa asili, msitu wa miombo, uoto wa asili mzuri kabisa. Kwa kifupi, ina vivutio vingi. Na niseme tu waheshimiwa madiwani na wajumbe waalikwa, hizi ndizo fursa sasa hivi tuanze katika hifadhi ya taifa Mto Ugalla, utalii wa ndani uanze kwetu. Tayari hivi ninavyoongea tumeshapata wageni wa kizungu wasiopungua 15 tangu tuanze tu mwezi wa saba mpaka hivi sasa, na bado wanaendelea kuja. Lakini sisi wazawa hatujahamasika. Kwa hiyo niwapongeze, muendelee kutukaribisha tupate fursa kama hii, tutoe elimu ya uhifadhi kwa viongozi wetu, waheshimiwa madiwani wapeleke ujumbe, wawe mabalozi katika maeneo.
Karibu sana mzee.